Na natamani tuanzie hapo watu leo sasa utupe ufafanuzi vizuri hapa, watu waweze kujua nini kinakuja mbele hapa kwa upande wa DSTV pamoja na Crown Media kwa ujumla. Kishika uchumba kilikufikia, EPL ndo yenyewe inarudi pia, mambo ni mengi, UEFA Champions League inakuja, yani tuna mambo mengi. Tuanzie hapo, kishika uchumba chetu kile bwana.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kutukaribisha.
Ndio. Yeah.
Tumefika leo Crown Media.
Ndio.
Nafikiri leo ni mara ya kwanza tulifika kuja kutembea tu kwanza kujuliana hali, lakini kwa maana ya kazi na mashirikiano leo ni siku ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Ndio.
Cha pili ni kwamba Crown Media imekuwa tofauti sana kwa sababu pamoja na ugeni wenu, lakini utafikiri wenyeji.
Ndio.
Yaani ukimuuliza mtu leo hii Crown Media imeanza siku za juzi tu, atakwambia hapana, wewe ni muongo.
Jambo la maana kabisa hilo.
Ina miezi miwili najua.
Kwa sababu ni kama vile mko miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Na nafikiri mmefanya vizuri mipango yenu jinsi ilivyokuwa, manake nikiwaangalia kina watu wangu hapa kina Jemedari, Hans, nyie wote
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo Jeff hayupo ujue.
ni watu ambao tunafahamiana sana sana.
Ndio.
Na labda hii ndio ilikuwa sababu ule umakini wenu ukasababisha sisi tukasema bwana, hawa watu wanatufaa.
Ndio. Ndio.
Wanatufaa kushirikiana nao ili tuweze kufika mbali, kwa sababu mwisho wa siku hizi zote ni biashara.
Ndio.
Biashara mwisho wa siku inataka itoe huduma au product yake iweze kueleweka kwa watu wengi zaidi, waweze kuenjoy, lakini mwisho wa siku muweze kuwa profitable.
Ndio.
Sasa ukimpata mtu kama Crown ambaye anajitambua kabla hata hajaanza, ana watu makini kama nyie, kwa kweli unakimbilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo basi tulizungumza tukakubaliana kwamba tushikane uchumba, tuwe na mashirikiano. Mashirikiano ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Refu. Ndio.
Tunajua Crown wana mipango mingi sana.
Ndio.
Ndoto yetu ni kwamba siku Crown TV inaruka hewani, sehemu sahihi inatakiwa iwe ni ndani ya DSTV.
Ndio. Ndani ya DSTV.
Ewa.
Jambo la maana kabisa hili.
Hai bwana. Jambo kubwa hilo. Da.
Hilo jambo
Na maana yake nini?
Ndio.
Maana yake tunafikiria mambo mengi zaidi. Sisi tuna rights za Champions League, Europa League, Europa Conference, mashindano ya World Cup, vitu vingi hivi. Na mara nyingi unakuta vitu hivi ukiwa wewe una rights nazo au una right navyo, una uwezo wa kuextend kwa partner yako wewe uliomchagua.
kabisa.
Kwa maana yake ni kwamba sisi tunafikiri itakapofika wakati tutakuja kuambia kuna mambo mengi ya jinsi ya namna hiyo ambayo tumepangana kushirikiana na Crown.
Okay. Ndio.
So kwanza itafika wakati sahihi kuwabeba kwenye platform, lakini baada ya kuwabeba kuangalia sasa tuna extend vipi haya mahusiano yetu ya kubadilishana content, ya kuweza kuboreshana. Lakini kwa muda mfupi ni kwamba tumechagua Crown Media kuwa ndio the home of Premier League.
Ndio. Home of Premier League.
Ala.
Yes, bwana, jambo kubwa.
Yeah.
Jemedari, usipige meza hapa, tuko bungeni. Ndio,
Tunachotaka ni kwamba kwanza tumeangalia Crown Media kama nilivyosema, mmeanza miezi miwili tu, lakini mnasikika kila pahala ukipita unasikia watu wanasikiliza Crown Media.
Ndio. Ndio.
Kuna watata kama hawa jamaa zetu kina Hans kina Jemedari Job, hakuna mtu ambaye hawafahamu, na kila siku wanapotamka mambo especially kwenye kuzungumzia michezo wanagusa maeneo ambayo watu wengine wanayakimbia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua hakuna mtu mzuri ambaye anagusa sehemu watu
Ndio.
Wanaikataa.
wanaikimbia.
Yeah.
Ni vizuri mambo yasemwe, basi wache tuwaone hawa wapuuzi, lakini tutajiuliza hivi ni kweli au si kweli?
Ndio.
Hilo peke yake ni somo.
Kabisa.
Kwa hiyo tukaona sisi tumekuwa tukijitahidi siku zote kuambia watu vifurushi vyetu vyote vina Premier League, hadi kile kifurushi cha shilingi 10,000 kina Premier League, tena ni mechi 2 kwa wiki.
Kina Premier League ndani.
Una enjoy.
Watu wameanza kuelewa.
Bwana jemedari hiyo.
Ah, hiyo babu kubwa.
Labda nikupe tu dondoo, weekend hii mechi ya Liverpool iko kwenye kifurushi cha shilingi 10,000.
Ndio. Mechi ya Liverpool.
Mechi ya Liverpool, mechi ya timu la dunia
Mechi kubwa kabisa hiyo.
Ah, sijakuzoea hivyo.
Liverpool.
Unapohitaji Liverpool sio hivyo. Kuna namna.
Umeelewa?
The might.
The mighty Liverpool. Umeelewa?
Ndio.
Wapo kwenye kifurushi cha shilingi 10,000.
10,000.
Sasa tukaona tumekuwa tukifanya hizi juhudi, lakini watu wetu bado unakuta kila ukienda sehemu bado mtu anakuambia bana nyie bana mko juu sana. Sasa unasema message haifiki.
Sasa kwa hili vuguvugu na nguvu ya Crown, tukasema bwana, embu mwende mkatusemee, embu mtusaidie sisi kuwaambia Watanzania kwamba bwana, sisi ni affordable, sisi tuna package ambazo zinajibu mahitaji ya kila mtu.
Mm. Yeah.
Hakuna mtu mwenye kipato ambacho kinaeleweka atasema eti hawezi kuwa na DSTV. Vifurushi vyetu vinaanzia shilingi 10,000.
Mm.
Ukizungumzia sports kama nilivyosema, Premier League mechi mbili unazipata kwa wiki, lakini zaidi hapo tuna mambo mengi sana ambayo tukisema tujieleze sisi wenyewe hayatoshi.
Mm. Mm.
Basi tunataka Crown tuwe karibu, mtusemee.
Tuseme Yeah.
Vifurushi jambo moja, lakini tumeshusha bei za vifaa vyetu. Decoder sasa hivi tunauza shilingi 29,000 tu. Sasa inawezekana vipi watu
29,000.
Bana tena rafiki yangu 29.
shilingi 29,000
Bwana.
29 tayari una decoder nyumbani ya DSTV.
tena mtu una decoder, lakini kama mtu anataka, kwa maana labda alikuwa hana dishi, maana unajua sasa hivi Watanzania kila mtu ana kingamuzi.
Yeah.
Sasa ni kipi?
Mm.
Ndo shida.
Umeelewa? Ndio shida.
Yeah.
Sasa tunasema hata yule ambaye hajawahi kuwa kabisa na kingamuzi, maana yake ina maana hana dishi, shilingi 49,000 tu.
Mm.
Bwana.
Hiyo imeshuka kabisa Hans, na unajua
Mimi mara ya mwisho nimenunua 79,000.
Mimi pia.
I see.
79.
Mimi pia.
Sasa leo unaambiwa 49,000, imagine.
49 rafiki yangu.
Yaani wewe kama huna, kwa wale ambao wanayo, unajua madishi haya yote yanatumika kwenye vingamuzi vyote.
Mm.
Kwa
Yeah.
Yeah, ni kweli.
huna haja ya kwenda kuanza kununua tena na dishi nyingine.
Dishi sijui.
Hapana.
Hilo hilo la kwako.
Hilo hilo la kwako unanunua kingamuzi shilingi 29,000, unachagua kifurushi unachokitaka, na kama nilivyosema mwanzo 10,000 inakupa zaidi ya chaneli 44.
Ndio.
Unataka nini?
Chaneli hizi zina local, zina sports, zina kids, zina general entertainment, international.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake kila unachokitaka, ukitaka kusikiliza habari, ukitaka kusikiliza, ukitaka kuangalia movie za wageni, za wabongo,
Sinema za wabongo.
Za wa Nigeria zote unazikuta.
vyote za Nigeria, vyote vinapatikana.
Mi channel yangu pendwa ni Trace Muziki.
There you go.
Yes.
Mpaka channel za dini.
Neema, katika mazingira haya akili sasa ya kila Mtanzania tunaondoka kwenye akili. Unajua watu walikuwa wanaamini ukiwa na DSTV basi wewe sasa kama tunaweza tukapata sasa hivi kwa shilingi 10,000 kifurushi na bado tunaona EPL vizuri kabisa na mechi kama
DStv ni ghali.
Kabisa kabisa.
ya weekend, mechi kubwa ya Liverpool. Zamani mtu akiwa na kifurushi kama hicho anajua ataona tu mechi labda huku nyingine, hizi top 4 hawezi kuona
Hawezi kuziona.
Yeah.
timu, lakini sasa hivi anaona.
Yes.
Yeah.
So kwa kuongezea tu hapo, timu la dunia linacheza na
Ndio, ndio. Ndio.
The mighty Liverpool.
the mighty Liverpool anacheza na Nottingham Forest.
Ndio. Ndio.
Hii mechi hii ambayo tunaizungumzia hapa itaonyeshwa kwa 10,000, lakini itakuwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndio. 10,000 na Kiswahili juu.
Kwa Kiswahili, yes. So kwamba una tune in then unaanza kutafuta Kiswahili kiko wapi. Yaani ukitune in inakupa
Moja kwa moja.
Na nafikiri labda nilieleze vizuri.
Ndio.
Unajua tumekuwa tukionesha kwa Kiswahili, or rather tukitangaza kwa Kiswahili, Jemedari anafanya hiyo shughuli.
Ndio.
Lakini changamoto imekuwa ili uweze kuchagua lugha ya Kiswahili, ile default language inakuwa ni Kiingereza.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo Tanzania inabidi aende kwenye options, select language.
Maelekezo yalikuwa mengi.
Kwa kuna maelekezo mengi sana ambayo watu wengi ilikuwa kidogo kuna wakati inawaudhi.
Nawashinda.
Mm.
Sasa tulichofanya ni kwamba hizi mechi za kwenye package ya 10,000 ambazo tunazionyesha kuanzia na hiyo ya Liverpool zitakuwa zinaonekana kwenye channel mbili.
Mm.
Channel ya kawaida SuperSport ambayo default language itakuwa Kiingereza, alafu itabidi ubadilishe.
Ndio.
Lakini tulichoamua tumezipeleka kwenye channel yetu ya loko ya Maisha Magic Poa.
Ndio. Okay.
Channel number 144.
Ndio.
Channel hii ina hizi local content, tamthilia, sijui sinema zote za Kiswahili, comedy, watu kama watu baki wako mle ndani.
Ndio.
Tukaona hapa ndio kwanza kuna Watanzania wengi sana
Wengi, wengi mno.
Mm.
na lugha yao ndio hicho Kiswahili, na hawa ndio wengi hawaamini kwamba unaweza ukapata EPL kwa shilingi
Kiswahili. Ndio.
Yeah, ni kweli.
10,000.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mechi hizi tumeziweka hapo hapo
Ndio.
Unawapelekea pale pale.
pale pale, akituni anaikuta iko hapo hapo, na sio tu kwamba akituni sasa atabidi aanze kuhangaika na mambo ya options kwenda kwenye language.
Akituni anaikuta pale pale nyumbani.
Hapana, anakutana na Jemedari na Jof
Anakuta na Kiswahili kipo.
Jeff Lea.
Upete, Jeff, sijui Maestro.
Yeah.
Upete hapo hapo,
Yeah.
Mm.
umeelewa eh?
Na nimepata meseji hapa, mtu mmoja anaitwa Thomas anasema bwana DSTV ni best sana, hasa wao watu wa vibanda umiza.
Yes.
Anasema sasa hivi wana enjoy kwa lugha ya Kiswahili na wiki hapo Karume Wanaweka screen kubwa pale, watakuwa wanaangalia hiyo mechi ya Liverpool.
Ndio. Fantastic.
Na kwa sababu tulishaanzia hapo hapo, inabidi tuendelee kwanza kwenye EPL alafu tuje kwenye jambo kubwa, hasa sisi watu wa katikati tunasema usiku wa maraha. UEFA Champions League ni kitu kingine kabisa, tunataka kuizungumzia. Lakini mtu bado anajiuliza, home of EPL hapa kuna vitu gani ambavyo atakapokuwa ana tune pale anataka kuvipata kwa ukubwa wake, kwa kushirikiana na Crown, ili mtu aanze kukaa mkao wa kula, TV kija kuwashwa basi na yeye umo umo analiunga moja kwa moja, kwa sababu atakuwa anapata vitu adhimu kabisa.
Okay, sasa tunafahamu kwamba tulikuwa kwenye mapumziko kidogo, lakini sisi tunakwambia ni mbungi bampa tu bampa, sisi
Yeah. Ndio.
Ala?
hatukupumzika. Yes, kulikuwa kuna mapumziko, lakini sisi tukakuletea UEFA Nations League na
Ni kweli.
Yeah.
sasa imemalizika. Tunarudi uwanjani na EPL, La Liga na Serie A.
Ndio.
Kubwa kabisa ni games za EPL weekend hii, tukianza na hiyo ya Liverpool ambayo watacheza na Nottingham Forest.
Ndio.
Hiyo ni Jumamosi na itaone
Ndio.
Mechi kubwa hiyo, unajua mtu akitajiwa Nottingham Forest anaona kama ni katimu fulani kadogo.
Anachukulia
Ni
Ndio maana
kawaida.
mabingwa wa Ulaya unajua.
jemedari, ndio maana mimi nakukubali.
Hao ni mabingwa wa Ulaya.
Brian Clough, Sir Brian
Watu hawajui.
Yes.
Clough.
Club. Hao ni mabingwa wa Ulaya miaka miwili mfululizo.
Yeah.
Sawa? Unaona Arsenal unahangaika hangaika unajua kuwa mabingwa wa Ulaya.
Kabisa.
Hao ni mabingwa wa Ulaya unazungumza
Lakini wamechukua.
Kwa Forest ni wakubwa kuliko Arsenal.
Nottingham. Yes.
Yes, katika
Of course.
Well, yes.
historia ya Uingereza one of the biggest teams
Katika historia ya Uingereza ni
Yeah.
ni Nottingham Forest ipo.
Nottingham Forest. Sio timu yani, sio timu ya
Aston Villa.
Na nimemtaja Brian Clough.
kubabaisha babaisha unajua.
Yeah.
Sijui, yani unajua unapomuongelea mtu ambaye amebeba historia ya football ya Uingereza.
Ndio.
Nakumbuka hiyo ndio Football Nation.
Ya Uingereza.
Yeah.
Huwezi kuongea bila kuto kumtaja Brian Clough.
Kwa Neema unapotaja hiyo mechi, unajua mtu anaweza akaichukulia tu mechi, lakini kwa Uingereza it's a big match.
Ni kubwa. Yes, it is.
Big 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 match. Nottingham Forest against Liverpool, sio game ya mchezo.
Ni game kubwa sana.
Alafu mtu unaambiwa unaipata kwa 10,000.
10,000.
10,000
10 tu.
Iko tu pale 144 ukiigusa imo.
imo. Yes, tena kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa lugha yako pendwa.
Ndio.
Yes. Sawa. Sasa sambamba na hiyo, siku ya Jumapili kupitia kifurushi hicho hicho cha Poa kutakuwa na games kati ya Wolves na Newcastle.
Ndio. United.
Itachezwa pia kwenye kifurushi cha Poa kwa bei ya shilingi 10,000 tu.
Yeah.
Lakini tukienda mbele zaidi kwenye home of EPL sasa, kifurushi cha Compact kuna games kali pale.
Yes. Ndio.
Tutaona Southampton akicheza na Manchester United. Hiyo ni siku ya Jumamosi
Timu yetu hiyo sasa mapema hiyo.
Hapo weka utulivu kidogo.
kwenye Manchester United.
Umetaja
Weka nukta
Wana
United.
kidogo hapo.
matatizo hapa.
Mwanitesa United.
Manchester United.
Wiki hii tunaanza upya.
Ya kale yamepita.
Mechi ya mapema kabisa Jumamosi hiyo.
Yes.
Saa 8:30.
Then kuna Chelsea atacheza na Bournemouth.
Yeah.
Then
Kwa heshima
The pride of London.
Manchester City anacheza na Brentford.
kabisa.
Ndio.
Lakini pia hiyo ni siku ya Jumamosi kupitia kifurushi cha Compact.
Yeah.
Tunaelekea siku ya Jumapili ambako Arsenal atavaana na Tottenham Hotspur.
Pili ndio.
London Derby.
London Derby.
London Derby, North
London
London Derby.
London Derby.
Hey.
Na ndio maana leo unajua asubuhi ukiamka hivi na angalia angalia pale kwenye na check pale DStv kulikuwa na mechi moja ya mwaka 99 ilikuwa inaonyeshwa pale na mechi inachezwa White Hart Lane.
Kwa hiyo
Yeah.
Wakashinda Arsenal 3-1. Goli la tatu anafunga Kanu, goli la kwanza anafunga Petit. Unaona? Sasa nikaangalia kwani kuna nini? Mimi baada ya mechi ile kuisha ikawekwa mechi nyingine ya Tottenham
North London.
Na Arsenal.
na Arsenal tena. Mechi ya kwanza Kembo alikuwa yuko Tottenham, mechi ya pili Kembo yuko
Arsenal.
Arsenal.
Amehamia huko.
Arsenal.
Kumbe shughuli ndo iko weekend tu.
Jaramba hilo kuelekea Jumapili.
Na labda kama kwa watu ambao wanatusikiliza, unajua ile rivalry
Basi kuna jambo.
Yeah.
ya Spurs na Gunners haina tofauti kabisa kama na hawa jamaa zetu wa Kariakoo.
Na.
Simba na Yanga. Yes.
Yeah.
It's exactly, yani utafananisha hizi nyingine zote,
Yeah.
Ndio.
lakini ambayo iko karibu zaidi kwa
Ndio.
Ni ile.
Ni Spurs na Arsenal.
Uingereza ni ile, kwa sababu hawa Arsenal wako Finsbury Park.
Ndio.
Uwanja wa Highbury ulikuwa maeneo ya Finsbury Park. Of course hii Emirates imesogea pembeni kidogo tu, Holloway Road. Lakini barabara hiyo hiyo ndio unaenda inakuja kuconnect na White Hart
Ndio.
Na Spurs, White Hart Lane.
Lane.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni hapa na hapa tu. Ni kama Jangwani na Msimbazi.
Kama kilomita ngapi?
Roughly zinaweza kuwa kama kilomita kwa haraka haraka labda kilomita 4 hivi.
Na ni karibu sana.
Maximum 5.
Jirani.
Karibu sana.
Karibu sana.
Unatembea tu.
Unatembea tu. Karibu.
Unatembea kabisa.
Kwa hiyo vita ni kali sana.
Kwa hawa, yani hawa ukitoka maeneo ya Tottenham, kila duka unaloingia utakuta kitu cha Arsenal, Na kitu cha Tottenham, kwa sababu kuna watu wanaokaa maeneo yale ni wapenzi wa Arsenal.
Hizo timu ya.
Ah, hizo timu.
Ukienda Finsbury Park unakuta vitu vya Spurs na vitu vya Arsenal, kwa sababu watu wengine wanakaa kule hivyo hivyo.
Na vya Arsenal.
Unajua
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.